Kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukumbi fulani wa pahala fulani kutakuwa na vunja jungu ya aina yake haijawahi kutokea, wasanii kibao. Mambo kama haya tunaweza kuyachukulia katika mitazamo ya kawaida, lakini haya ni madhambi, huu ni uchafu, na uchafu kama huu ndio unaondosha neema katika miji yetu. Ilikuwa tuikaribishe Ramadhani kwa tamasha za kuhifadhi Qur'ani, ilikuwa tukaribishe Ramadhani kwa mihadhara ya kuelimishana kuhusu Ramadhani. Leo Ramadhani itakaribishwa kwa madisko ya kila aina, si mijini, si mashamba. Wasanii watatolewa sehemu mbalimbali waje watumbuize kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijakuwa na usahihi wa neno vunja jungu katika lugha ya Kiswahili, nini hasa maana yake? Lakini kwa mtazamo tuliozoea, vunja jungu ni wale watu wa maasi wanapatiliza mwezi mzima ambao mambo yale yatakuwa hayapatikani. Sasa tunafanya vipi? Tunamkomesha Mwenyezi Mungu. Yes, Ramadhani hakuna kulewa, hakuna disco, tunapatiliza, tunamaliza kila kitu, tunavuruga wanasema. Kwa hiyo sasa, wallahi, nyakati kama hizi vijana wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu wanajipanga, wanafanya michango ya kwenda kufanya maasi katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana yoyote ambaye ameazimia katika haya kumwasi Mwenyezi Mungu, simwasi Mwenyezi Mungu. Michango vijiweni imeanza siku kama ya leo, kesho Jumamosi, Jumapili, ardhi zinalia kwa maasi yanayofanya kwenye fukwe za bahari. Vijana wanasema tunavunja jungu. Wataondoka mijini kwa mabasi waende katika fukwe za bahari na kila aina ya ulevi. Haya ninayasema nimeshashuhudia kwa macho yangu Bwejuu, wala si ya kuhadithiwa. Waende katika fukwe za bahari za kila eneo wakapiga mziki, wana vilevi vya kila aina, na wengine wanathubutu kuchukua maji ya madafu wakachanganya na ulevi, wanakunywa. Wanawake wanalewa wakiangukwa hapo hapo, wengine wanabebwa wanatiwa vichakani wanakwenda kuziniwa, wengine wanachukuliwa katika mabangalo wanakwenda kuziniwa. Magari ya kila aina ya kifahari yako huko. Mambo kama haya ndio yatapelekea Ramadhani kwetu sisi ipite bure bure.